Ni mahali sahihi pawe kukombolewa. Amina. Kwa sababu huduma ya Homina ni mahali pa makimbilio. Amina. Ndio maana tunasema huduma ya Homina haina dini, haina dhehebu. Amen. Ni ya watu wote. Yaani wewe Mkristo, wewe Muislamu, usiye na dini, wewe ukifika katika madhabahu ya Homina utahudumiwa kwa upendo. Amen. Kwa sababu Mungu ni pendo na Mungu hana dini. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo uliyefika mahali hapa, mwambie mwenzako, nimekimbilia mahali hapa kwa sababu ninamwamini Mungu wa Israeli. Ameweka makao mahali hapa. Ameweka makao mahali hapa. Nataka na mimi nifanye makao ili Kristo akae ndani yangu. Amina. Kristo akikaa ndani yako, mtumishi wa Mungu, hakuna jambo ambalo kwako litakwenda kinyume. Amina. Utapanga, lakini kabla ya kupanga utamshirikisha yeye. Amina. Utapanga, kabla ya kutenda utamuita yeye. Amina. Kwa kila unalolitenda yeye atakuwa yuko pamoja na wewe. Amina. Kwa sababu moyo wako umemridhia yeye, kwa sababu moyo wako umemchagua yeye. Amina. Kwa sababu umeamua kumtumaini yeye na kumfanya wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amina. Siku ya leo tutaongozwa na maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Zaburi 23 mstari wake wa kwanza mpaka mstari wa 4, lakini utakayepata kibali unaweza kusoma mpaka mstari wa 6. Amina. Kwa sababu pana mistari 6 tu katika kitabu cha Zaburi 23. Amina. Ujumbe wa leo ni kutoka kitabu cha Zaburi 23 kuanzia mstari wake wa kwanza mpaka wa 4. Maandiko yanasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Amina. Amina. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Amina. Hakuna mtu ambaye anaweza kumtegemea Kristo na akaibika. Hayupo. Amina. Labda wewe hujaamua. Amina. Kwa sababu tuna ushuhuda wa mengi ambayo Mungu ameyafanya kwa wale waliomtegemea yeye. Amina. Sara alipata mtoto uzeeni kwa sababu alimtegemea Mungu. Amina. Amina. Ni kwa sababu moyo wake uliamua kumtegemea nani? Kumtegemea Mungu. Kwa hata wewe ukimtegemea Mungu leo hautapungukiwa na kitu chochote. Amina. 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 Yaani hakuna mtu ambaye anaweza kumtegemea Mungu halafu akadhalilika, halafu akaaibika. Amina. Hata kama wataamua kujiinua kwako ili wakudhalilishe, Kristo atakuwa pamoja na wewe. Amina. Watakudhalilisha leo, lakini wao anguko lao linalokuja litakuwa ni baya zaidi. Amina. Kwa sababu Mungu hayuko tayari watu wake waaibike. Amina. Amina. Leo hii yamkini unapitia kwenye wakati mgumu sana, lakini ukiamua kutoka ndani ya moyo wako kwamba Mungu, mimi nimejitoa kwako, nimejitoa kwako kwa moyo wangu wote, nimejitoa kwako kwa moyo wangu wote, ninataka ninapopita katika hili wewe uwe kiongozi kwangu. Amina. Hata kuacha peke yako. Lakini bahati mbaya ni kwamba tunatamani tutembee na Mungu, tunatamani tumuite tuitikie, lakini kwa wakati huo tuna mategemeo mengine. Amina. Unamuita Mungu akuitikie, wakati ukitikiswa unakimbia kwanza kwa mganga wa kienyeji kutafuta kama ni dawa kwa ajili ya biashara. Hapo biashara imetikisika, unakwenda kwanza kwa mganga. Amina. Alafu unategemea upige magoti umuombe Mungu biashara yako iende sawa. Amina. Hawezi kujibu, atakaa pembeni. Amina.